Okay, kabla sijaanza kuelezea somo langu, naomba uguse alama ya subscribe afu hakikisha unasikiliza hadi mwisho ili uweze kuelewa. Unaona? Mimi hapa nimekuletea siri 39 ambazo matajiri wengi hawataki uweze kuzijua. Na hizo siri ukizifuata au ukazifanya unaweza ukafanikiwa kirahisi katika maisha yako. Unaona? Siri ya kwanza inatakiwa ujitambue kwanza wewe ni nani, maana utajiri siku zote unaanzia kichwani mwako. Kwa lazima ujitambue ni nani na unataka kuwa nani na kwa nini unataka kufikia malengo yako. Pia nakuelekeza siri ya pili ambayo unatakiwa kuifanya. Ukiamini kuwa wewe ni tajiri basi utakuwa tajiri, unaona. So unakuwa unaamini bana, mimi nimetoka katika ukoo wa kimaskini, kwa hiyo siwezi kufanikiwa kwa sababu watu wengi kwenye ukoo wetu wana hali ya maisha magumu, aidha wako hivi, unaona. Kwa hiyo utaweza kufanikiwa bila wewe kuamini kuwa utakuwa tajiri. Pia siri ya tatu ambayo nitaenda kuelekeza ni maneno ya walioshindwa, yani usitishike na maneno ya walioshindwa wala wasikutishe, unaona. Fanya wewe kama wewe, yani usitishwe na maneno ya walioshindwa hata siku moja, unaona. Pia siri ya tatu ambayo nataka kukuambia, ukiamini kutoka moyoni kuwa utakuwa tajiri, basi utakuwa tajiri hivyo hivyo, unaona. Ukiamini kutoka moyoni kuwa utakuwa tajiri, basi utakuwa tajiri hivyo hivyo, unaona. Siri ya nne na ya mwisho ambapo nitakomea hapa leo, ili nije nitoe sehemu ya pili, kwa kuwa ndo naanza basi, yani siruhusiwi kutoa zaidi ya dakika 5, unaona. Kwa hiyo nitakomea hapa, ila sehemu ya pili nitakapokuja kuitoa nitaelezea vizuri zaidi na utapenda hata wewe mwenyewe. Na pia nitakapokuja kuelezea siri kuanzia sehemu ya 5, nitaelezea hadi sehemu ya mwisho kabisa. Asante sana.